Sote ni Wapentekoste. Kumbi sote tusimame basi tuseme karibu kwenu. Bwana apewe sifa. Amen, amen. Tunakuwa na wachungaji mbalimbali. Wale wenye kuwa mahali hapa wanaweza simama.
Makofi kwake. Na ile nyimbo sitaimba mimi peke. Tutaimba na wewe. Amen, amen. Uweponi mwako, uweponi mwako. Nitatoka, nitatoka Bwana. Tena uweponi mwako. Natosheka Bwana. Uweponi mwako. Mungu majeshi. Sasa mimi napenda tuambie Mungu maneno machache. Ambia Mungu ndabana kwako. Ambia Mungu magonjwa haitatuma nikuache. Ambia Mungu souffrance haitatuma nikuache. Hey! Nani atapandisha sauti kwa Mungu sasa hivi? Siko na kusikia. Ambia Mungu kitu. Sasa piano yo peke. Uweponi mwako natosheka. Bwana sema uweponi mwako.
Uweponi mwako natosheka Bwana.
Tunasikia kanisa. Tunasikia kanisa. Pandisha sauti yako. Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Wewe baba, Wewe mama,
Chagua. Chagua. Mimi nachagua Masia.
Naruka kwa 32.
Ndio.
Nasema naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, ukauzunguka madhabahu. 38 inasema hivi: Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na tafadhali sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji.
Amina.
Amen.
Ni mwalimu wa shule, ndo kazi ya mikono ninayoifanya. Siko célibataire, labda ba jeune fille banaweza nitazamia, banazani ningali nitaoa. Hapana, nilishakamaliza. Haleluya! Ndiyo, nilishakamaliza na bibi yangu iko humu. Njoo huyo. Haleluya, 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 haleluya. Wapendwa, tuko na thème ambayo tuko na tembelea kwa hizi siku. Thème yetu inasema miujiza. Miujiza ndo thème, au tuseme ndo kiini au objectif ya mkutano, ili Mungu afanye miujiza. Haleluya. Sasa mbele uvale nguo, mtu anakuwaga na nawa kwanza. Nitaka kusema nini? Mbele mtu abarikiwe, apokee miujiza, anapaswa kwanza kujua maana ya miujiza. Haleluya. Unapaswa kujua kwanza maana ya miujiza. Nilitembea katika vitabu tofauti, nikakuta kwamba muujiza inatuambia ni tukio fulani ambayo mtu hakutayarisha, tukio ambayo si ya kawaida Mungu, na inahakikisha uwepo wa Mungu kati ya mwanadamu na mambo yake. Haleluya. Nikakuta mara tena miujiza inasema kwamba ni bahati pekee. Mtu akipewa miujiza wala mtu akipokea muujiza anakuwaka na bahati ya upekee tofauti na ya mwingine mwenye anaikala pembeni yake. Miujiza inakuwaka na malengo fulani, au niseme asili ya miujiza, sababu hauwezi kupokea miujiza na haujui asili yake. Haleluya. Asili ya miujiza ni kuambia kwamba ni mada ambayo inaleta mtu fulani atambue kwamba Mungu anaishi. Haleluya. Asili ya miujiza iko na malengo fulani kwamba watu fulani fulani ambao hawakutambua kwamba miujiza iko. Utajua kama miujiza iko wakati gani? Wakati mtu fulani alipokea kitu tofauti na cha kwako. Haleluya. Na vinaletaka problem mbele. Haleluya. Usikubali kwamba mtu akuambie kwamba unyamaze, na wakati ulipokea miujiza inapaswa ijulikane na watu watambue kwamba huyu mtu tayari amepokea miujiza. Haleluya. Haleluya.
Miujiza ambayo tuko tunaongelea hapa iko na aina mbili. Kuna kuwaka miujiza ya Mungu na kuko miujiza ya wanadamu. Acha nikwambie kwamba Yesu Kristo alifanya miujiza na kuna kuwaka wengine wanadamu wengine ambao walifanya miujiza na watu wakatembelea ile miujiza, lakini haikuleta faida kwao. Haleluya. Muujiza ulio mkuu ni muujiza gani? Unaweza kujiuliza miujiza ni mingi, iko ya mingi sana, lakini muujiza yenye ilitetemesha dunia nzima ni muujiza gani? Muujiza yenye ilitetemesha dunia ni wakati Yesu anatoka mbinguni, anazalika kama mwanadamu. Kunafika wakati mwingine Yesu anakomala. Wakati Yesu alikomala, akafika kwa wakati ya kukufa. Maandiko yanasema katika Mathayo 28, ukisoma kwenye haya ya kwanza, eti malaika wakashuka kutoka mbinguni wakaviringisha ile jiwe ambayo ilikuwa imewekwa kwenye kaburi. Wakati waliiviringisha wakaitoa, Yesu Kristo akatoka kuzimuni, akafufuka, akatupatia nguvu. Haleluya! Ile ndio muujiza ambayo ilitetemesha dunia, ufufuko wa Yesu Kristo. Ilisha maji kuwa divai. Muujiza wa kwanza wenye Yesu alifanya. Yesu anabadilisha maji kuwa divai. Nikuulize kwamba kama ndugu yako pembeni yako angeliomba Mungu, mai yenye mko natumia inageuka damu, si unaweza kumuita Freemason, wala unaweza kumuita magicien? Ala, ile yote ni nini? Ni miujiza. Muujiza wa kwanza Yesu aliufanya, aligeuza maji kuwa divai. Muujiza wa pili Yesu aliufanya, Yesu anatembelea kwenye maji. Muujiza wa pili, Yesu iko anatembelea kwenye maji. Petro akamuona, akamwambia, Bwana, na mimi uniruhusu nitembee juu ya maji. Sasa hawezi kuupokea muujiza. Wakati ungali unajiuliza kauli zako, muujiza hawezi kuupokea. Haleluya. Wakati Petro anatembea juu ya maji, mashaka ikamzamisha, lakini muujiza ulitokea, Yesu akamshika mkono. Weza kukuambia kwamba tayari nimepokea miujiza. Unajua, wakati mwingine mtu anaweza kupokea muujiza na asitambue kwamba alipokea ule muujiza. Muujiza inahakikishwa katika maisha yetu na mambo yafuatayo. Ya kwanza penye vinahakikisha miujiza ni nguvu, au tuseme puissance, au tuseme uwezo fulani. Haleluya. Uwezo fulani ile inaweza kuhakikisha miujiza. Niseme sasa, mtu anaweza kuwa na miujiza ya kiulimwengu na mtu anaweza kuwa alipokea miujiza ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa miujiza, wakati ninasikia kwamba kuna kuwaka watu wengine penye viko wanatembelea kulungu, ule mtu anakuwa kana miujiza ya kutembelea mwisho wake, wakati atakapofika chini anazama, watu wanamurekipere, wanampika fimbo, anakufa na siku yake inaishia pale. Nikwambie kwamba ni miujiza, ni miujiza, ni nguvu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Ingine tuseme kwamba nini naweza kuhakikisha miujiza katika maisha yako? Miujiza Ikahakikishwa na esinye fulani, maesinye esinye. Mtu atajua kwamba hii kunakuwa alama fulani fulani zenye zitakutambulisha kwamba huyu mtu alipokea miujiza. Sasa niseme kwamba ulikuwa mpangai, lakini wakati ulifika kwa hii mkutano tukakuwekea mikono. Sasa ulitoka ukapokea mtu fulani nje akakubariki ukauza parcel. Ile ni esinye, ile parcel inakuwa miujiza ambayo ulipokea katika mkutano. Haleluya! Kuna kuwa ingine ambayo inahakikisha miujiza. Tuseme kwamba tukio fulani ile inahakikisha miujiza katika maisha ya mwanadamu. Tukio nikwambie kwamba kuna kuwaka venye tunaonaka mu makartier, mtu anajiita magicien, anakuya saa moja, anakamata, anafanya distraction, anajikata kichwa. Wakati alijikata kichwa, watu wanaona kwamba huyu mtu alijikata kichwa, na saa nyingine anakirudisha. Ila ni tukio inaonyesha kwamba huyu mtu anakuwa na miujiza ya kiulimwengu. Lakini sisi ambao tuliokolewa hatuwezi kutembelea na miujiza ya kiulimwengu, bali tutembelee miujiza ambayo ilishuka kutoka mbinguni, itatubadilisha na kutufanya wanawake. Haleluya! Ewa, madawa zinaanza kuwa miujiza zinaanza onekana wayama. Sasa kumbe kama hujakutana na mwingine mwenye na miujiza, unaweza kusema wewe uko na miujiza, kumbe kuko mwingine mwenye na miujiza kushinda ya kwako. Mlozi akiloga anawasiaka anamaliza, lakini kuna ingine wakati naye patamuloga naye anafanyaga vile vile kisi na wewe alikuloga. Wakati mwingine unaweza kuloga mwenzeni mulonge, wakati Mungu atakupiga mulonge utavimba kinywa, itakuwa sawa vile tundu ya wese na watu hawatakutambua. Oh, haleluya! Ndio wakati ule magicien alikuwa analala mbarabara. Sasa ingine gari inakuya, haikukuwa gari ya ule bwana mwenye alikuwa anatembeza gari akaona pembeni, kumbe naye ni magicien mwingine. Akaangalia pembeni, akaona pembeni ndio kwenye ule mtu iko, ndio kwenye ule mtu analala. Ule mtu halali mubarabara, kuko kiwiliwili kenye kinalala mubarabara, mtu analala pembeni. Wakati gani sasa? Wakati yeye hakupita kwa ile wagonjwa walipona. Ile ni miujiza. Sasa mwenye alikuwa anatuhubiri jana katika Yohana alisoma sura zake 5 mstari wa 6, alisema kwamba kuna kuwa mwanamke mtu ambaye alilazwa kwenye kisima cha Bethsaida. Ule mwanamke alifanya transwita iko pale anasumbuka sumbuka, na kwa ile kisima maandiko yanasema palikuwa na milango, palikuwa na milango, na ile milango ilikuwa 5. Sasa nitaka kukuambia kwamba wakati utapokea miujiza, tafuta mlango upi utaupitia ili upikie miujiza. Sasa huyu mtu mwenye alikuwa alilazwa hapa, kulikuwa kisima. Maandiko yanasema mbinguni kulikuwa kuna shuka malaika anachemusha ile maji. Wakati maji inachemushiwa, kila ambaye alishuka wa kwanza katika maji alipata uponyaji. Sasa huyu mwanamke mwenye alisumbuka transwita alikosa wake wa kumtia katika birika. Nitaka nikuambie, wakati wa shida, rafiki yako, ndugu yako, jirani yako anakukimbiaka, lakini Yesu hawezi kukutoroka. Haleluya! Nikwambie, wakati ule mwanamke analazwa pale, maandiko yanasema Yesu anaingia kwa kisima, anakuta mwanamke analazwa pale, anamuuliza, wataka kupona? Wataka nikufanyie nini?
Masababu yanaanza kuletwa. Kuna wengine wakati mtu anaweza kukwambia kusaidie, wakati ulishakasumbuka sana, unakosa vya kumwambia, unaanza kulia. Lakini wakati Yesu atakupanguza machozi, machozi utasahau uliolia. Haleluya! Nikwambie kwamba mwanamke akamwambia Yesu, mie sina wa kunitia birikani, sina ndugu yangu, benye baliniletaka hapa balinikimbiaka, benye baliniambiaka kwamba nitapona baliniachaka, na ndio mimi nishafanya 38 niko hapa. Bwana, na mimi unisaidie. Yesu akamwambia, simama na ujitwike godoro yako na utoke uende. Nikwambie, Yesu akikukuta katika problemi atakupatia miujiza na utapata uponyaji, na ulimwengu wote utatambua kwamba Yesu alishuka kwa maisha yako. Haleluya! Chapia Yesu makofi. Amina, amina. Watu hawawezi kutambua kwamba huyu mtu tayari aliinuka. Kuna kwaka wengine penye Mungu alishushiaka miujiza ya kupiga gitaa, akishimama iko napiga, watu wanatambua kwamba huyu mtu alipokea miujiza ya kupiga gitari. Lakini mwenye hajui sasa analeta probleme juu ya gitari kuliko kuleta probleme na Mungu. Kama unachukia mimi mwenye niko napiga gitari, siwaambie Mungu mwenye anishushia miujiza ya kupiga gitari alinyang'anya ile karama. Yesu we, tuko tunapigania nini? Mwimbaji anaimba, wewe unasimama mkutano, unajikunja sawa vile plaka wa sadaka, unajikamata bien bien, unakuwa sawa vile kibambazi ya wese yenye iko na matundu matundu, uko na vimbia nini? Na wengine biko na sifu Yesu. Acha watu wapokee miujiza. Haleluya! Pokea miujiza siku ya leo. Amina. Yesu we. Nikwambie mara tena, tulisoma katika maandiko, Eliya ni nabii wa Mungu. Katika Israeli kunatokea vita. Katika Israeli kunatokea vita ya mauaji. Mfalme Ahabu na mke wake Yezebeli. Yezebeli mwanamke wa Ahabu alitayarisha kuua manabii, akaua manabii wa Israeli, akaua manabii wa Mungu. Sasa Yezebeli wakati alikuwa iko naua watumishi wa Mungu, kuna kuwa nabii mwingine ambaye alikuwa mtumishi katika nyumba ya Yezebeli, alikuwa anaitwa Obadia. Huyu Obadia wakati aliona wenzake wanateseka, akasema siwezi kuona kisi watu biko nateseka na niko nashuhudia mapenzi ya Mungu. Akasema nitawaficha. Akakamata 100 ya manabii akaenda kuwaficha. Maandiko yanasema kwamba wakati aliwaficha, Samaria mbinguni kukatoka punition, au Eliya akaomba Mungu, mvua ikasimama katika Israeli. Wakati mvua ilisimama katika Israeli, ni kuambia kwamba Samaria yote nzima ikajaa na njaa sana. Watu wakapitia njaa, watu wakajiuliza watoe chakula wapi? Maandiko yanasema hata majani yalinyauka, majani ya Israeli. Maandiko yanasema kwamba huyu Eliya neno la Mungu likamujia, ujumbe ukamujia, ukamwambia toka sasa uende kujionesha kwa Yezebeli, sababu Yezebeli hatakufanya tena kitu. Yesu we, nikwambie kwamba wakati utapokea miujiza, ndugu yako, adui yako hawezi akakufanya tena kitu. Wakati miujiza ya Bwana inaingia, ule mwenye alisema utakufa hata kufanya tena kitu, na mwenye alikuima atatafuta njia yenye atakupatia amo, sababu Mungu anaonekana katikati yako. Sasa huyu Eliya anatoka kwenye alikuwa anajificha, anakuya, anatembea.
Obadia kwa kutembea kwake akakutanana na nabii Eliya. Wakati alikutanana na nabii Eliya, nabii Eliya akamwambia Obadia, wende sasa umwambie Yezebeli ya kwamba mimi nipo hai. Haleluya. Wende kumwambia adui zangu kwamba mimi sitakufa tena, bali nitaishi. Mungu wetu atusaidie sana. Obadia alikuwa anajua Eliya kuwa nabii mkubwa. Obadia, maandiko yanasema Obadia akashuka kwa magoti. Wakati alishuka kwa magoti, anaambia Eliya, nimekufanya nini ili kwamba niende nikamwambia Yezebeli kwamba uko, na wakati nitamwambia nikisharudia nikikuta hauko, huyu Yezebeli ataniuma sababu nitakuwa nimesema uongo. Akaingia kwenye mashaka, lakini Eliya akamwambia wende tu umwambie, na kama hautaenda, nikiomba Mungu, Mungu atakupeperusha na hautaonekanaka tena. Obadia akatoka akakutana na mfalme Ahabu. Maandiko yanasema wakati alikutana na mfalme Ahabu, anamwambia mfalme, nimemuona Eliya. Eliya haiko tena kwenye maficho. Eliya ametoka kwenye maficho na sasa amefika hapa, nilimuona. Maandiko yanasema kwamba Ahabu akaondoka. Wakati alitembea akakutanisha Eliya nabii wa Mungu, akamwambia Eliya, ni wewe umetuma wana wa Israeli wanasumbuka na njaa? Swali kubwa sana. Lakini Eliya kwa ujasiri, sababu ndani yake mlikuwa mnajaa miujiza, akamwambia Ahabu, si mimi ambaye ninasumbua taifa la Israeli, bali ni wewe na jamaa lako ambaye unasumbua taifa la Israeli. Maandiko yanasema Eliya akamwambia, nenda ukakusanye wana wa Israeli, ukalete manabii wa Baali, sababu huyu mfalme Ahabu alikuwa akiabudu manabii wa Baali na manabii wa Ashera, ndio wenye alikuwa anaabudu. Na hii tuma mke wake anafanya mauaji kwa manabii wa Mungu. Sasa huyu Ahabu akaambiwa na Eliya, wende utakapofika ukamate wanabii wa Baali walikuwa 450, 450, na ukamate manabii wa Ashera nao walikuwa 400, ça fait 850 personnes. Ubakamate na ukamate taifa la Israeli upande nao kwa mlima wa Karmeli, kule ndo tutajua Mungu wa kweli ni nani. Tulisoma uta sita sita wakati gani? Kwa mapenzi ya Mungu. Wakati biko na kutanana kwa mlima wa Karmeli, maandiko yangu yanasema kwamba Eliya akauliza taifa la Israeli, benye alijua kwamba hapa ndo bandugu yangu miujiza. Wakati Eliya aliona kwamba hapa watu hawamujibu, akasema nimebaki mimi pekee yangu. Nikwambie, wakati wa shida, wakati ya magumu, pahali mtu mnafiki ya kushindikize, ni heri utembee mwenyewe. Haleluya! Wakati wa nguvu wa shida, wakati wa souffrance, wakati ya magonjwa, wakati unapitia magumu, pahali munafiki, wakati adui zako wanaweza wakakuja wakushindikize, uwaambie hapana, mubakie, muache mimi peke nitembee. Haleluya! Sasa Eliya akaambia Wabali, sasa tunataka kuomba Mungu. Akaleta ng'ombe wawili, akamkamata ng'ombe wa moja, akaambia Wabali wakamate ng'ombe mmoja na yeye atakamata mwingine ng'ombe mmoja. Lakini wakati aliona Wabali bako ba mingi, akajiuliza nitatoka mwa watu hae.
Akawaambia mwendo wa mingi, mwendo mtaanza kuomba Mungu. Mwendo wa mingi muanze kuomba Mungu wenu. Tuone miujiza gani itakayoshuka kwa huyu Mungu mwenye mnaabudu, huyu Mungu wa Baali, huyu Mungu wa miungu mwenye mko mnaabudu, tuone atasema nini. Akauliza, akaambia Wabaali, sasa vile tutafanya ndio hivi, mweye mtachinja ng'ombe, mtengeneze madhabahu. Wakati mtatengeneza, mkamate makuni mtie, mkamate inyama mtie pale, lakini condition msiwashe moto. Haleluya. Ambia adui yako, acha uwashe moto, moto wa Yesu Kristo utakutetemesha. Haleluya. Nabii Eliya akamwambia msiwashe moto, hiyo tu ndio condition. Mkiwasha mtakuwa mnaharibisha. Sasa muombe Mungu ashushe moto. Wabaali wakaanza kuomba Mungu. Wabaali wanaomba Mungu, wanaomba Mungu. Inafika jioni. Sasa Eliya anaona kama macho wanakuwa wafarisei. Anawaambia muanze kulalamika, yawezekana Mungu wenu amelala. Yawezekana Mungu wenu alienda chooni. Eske Mungu anaweza kuenda choo? Mungu wetu hawezi enda kuchoo. Sijui kama anakoyolaka hata. Na kama anakoyolaka maana yake ni imvu ile tunapokeaka. Kama Mungu anakoyolaka maana yake ni mvua. Haleluya. Eliya anawaona, anawaambia kwamba muanze kulalamika kwa sauti ya mkubwa. Bakaanza kulalamika bali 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 bali. Bali alienda sinzia, alilala. Mungu wetu hawezi kulala wapendwa. Mungu wetu hawezi kulala. Bali analalamika bali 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 bali. Bali alienda safari. Nasikia Mungu anaweza kwenda safari. Bali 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 bali. Bali alisinzia, alienda kuchoo. Eliya akamwambia hapana, hamuyaweza, muanze kujikatakata. Wale watu wakakamata wembe za vile desturi yapo, wakaanza kujikatakata. Maandiko yanasema damu ikatiririka, lakini bali hakuwaonea huruma. Yo Yesu, bali hakuona huruma ya watu, sababu waliabudu Mungu asiyesema. Haleluya. Kuna kwa mwingine wakati nilienda kumilima kule kwetu Buheba, ndio kwenye nilitoka kule, bazee walikuwa wanaabudu Mungu, miungu, bachimbiligiti. Bachimbiligiti. Nasikia biko napika kwa ile lulanga. Pa, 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 pa. Sasa wakati biko naabudu na biko nasisimua ile miungu. Ile miungu nayo inasema. Na wanajua kama Mungu iko nasema. Eske kweli Mungu iko nasema? Wabali hawatakusaidia kukitu, bali peleka maisha yako kwa Mungu, Mungu atakusaidia. Haleluya. Eliya akawasihaki, akawaambia mjikatekate, lakini suluhisho haikuonekana. Maandiko yanasema kwamba bali akawaambia sasa munikaribieni. Haleluya. Bali akasema, Eliya akasema sasa mie vyenye nitafanya hivi Mungu wenu hakusema munikaribie sasa, munichongee mie Eliya ambaye ninayejaa miujiza ya Mungu. Haleluya. Ukikubali useme amen. Eliya akawaambia msogee. Banasogea, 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 banasogea. Eliya akasema hapana, nitafanya niende kukamata. Maandiko yanasema Eliya akakamata majiwe 12 ambayo yanamaanisha kabila 12 za Israeli, taifa ambayo lililopendwa na Mungu. Akajua kwamba kwa hii majiwe 12 ninawakilisha taifa 12 za Israeli, ninawakilisha kabila 12 za Israeli ambapo Mungu atasema ndani. Haleluya. Eliya akakamata ile majiwe 12 akayaweka pale, akayapanga. Akasema mtengeneze mifereji. Pakatengenezwa mifereji. Yesu Bakatengeneza mifereji bakaweka pale. Maandiko yanasema Eliya alipotazama akaona kwenye Babali walikuwa, akaona madhabahu ya Bwana walioitengeneza imeharibika. Yesu, kuna kuwaka vingine vyenye tunapitiaka juu ya familia zetu, vyenye tunakuwaka tuna herite ni madhabahu ambayo familia ilipomolaka. Ulikuta tate yako alikuwa mlozi, alikuwa anakamata mlango anaitupa yulu, inasimama na mvula haitanyesha. Na wewe unaherite ile, wakati utaishi ile hautafanikiwaka kwenye maisha. Ni madhabahu iliyoharibika. Sasa Eliya akasema, nitajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Haleluya! Nitajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatengeneza madhabahu iliyoharibishwa na Wabali, akaitengeneza, akaifanya pia, akakamata ile ng'ombe akaichinja. Wakati alichinja, akakamata nyama akaweka juu ya kuni, akasema, akawaambia, mwende mshote pipa itatu za ngungulu za maji mumwange. Bakaenda turu ya kwanza, bakamwanga maji. Lakini katika miujiza moto itawaka wakati ndugu zako watakumwangia maji, moto itashuka na itateketeza ile maji. Haleluya! Ndio, ndio, ndio. Yesu. Sasa Eliya akamwambia, pana, turu ya pili mtafanya nini? Mwende mulete ingine. Bakamwanga, bakatia ngungulu. Hapana mapipa, tuseme pipa ni Kiswahili ingine. Ngungulu za maji tatu bakamwanga pale. Inakuwa ngungulu ngapi? 6. Akaangalia akasema, hata matope hayakuwa. Unajua si walimu kwa wakati unapinira kama mtoto mnyumba yenye iko ya yenye haina sima, unamwambia mwange mai, akitaka kufanyia vituko atayaza sale yote mai na utasomesha hata deuxième. Ulimpinira wakati mubaya. Sasa Eliya akataka aoneshe kwamba Mungu mwenye tunaishi naye iko tofauti, ni Mungu wa Bali. Anataka kuwaonyesha kwamba vyenye mwe mko na wazia haiko ndio vyenye Mungu iko na niwazia. Haleluya! Vyenye ndugu yako iko na kuwazia sai, aseme hutapata ndoa, kesho atachezea ndoa yako. Haleluya! Yesu penye walisema kwamba utajenga gorofa, kesho watakuona mlande kanisa uko natembea, wanafunga kinywa. Haleluya! Yesu ndio Eliya mtumishi wa Mungu akamwambia mwende tena mshote maji. Akanenda tena wakaleta maji turu ya tatu, zikakuwa ngungulu ngapi wapendwa? Kenda. Kenda. Kama tunaweza mwanga mai humu, tumwange ngungulu kenda. Hatuwezi weka viatu. Viatu venye haribika. Tunaweza enda tunatembea, tukwenda tunanyangula, tukwenda tunajinyangula nyangula. Kumbe maji inakuwa ya mingi. Sasa babali biko naangalia Eliya, biko ajiuliza Eliya atafanya nini? Biko natazama kwa hizi ngungulu kenda, kweli eske vitawezekana moto ishuke? Maandiko yanasema Eliya wakati aliwaona akamwambia, sasa akaambia Mungu, Mungu wa mbingu ninayemtumikia, Mungu wa Shalome ambaye tunamwabudu leo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa Meshaki, Shadraka, Abednego, ujulikane kwamba wewe ndiwe Mungu. Na taifa ambayo nayo nitazama itambua kwamba wewe Mungu unaishi, wewe Mungu unafanyaka vyenye wanadamu hawawezi kufanya. Asema andiko yanasema moto ukashuka. Haleluya! Moto ukashuka. Ndio hapo tunasema kutranswit. Inasema kwamba wakati moto ilishuka ukaikateketeza ile madhabahu, Ikateketeza ile majiwe 12, ikateketeza zile kuni, ikateketeza zile nyama. Sasa hii mavumbi tunaweza kuita ikashuka, ikanyonya ile maji na maji yakanyauka. Haleluya! Miujiza ya Mungu inaweza kufanyika na watu hawatatambua. Nikwambie tu kwamba wakati Yesu atakaposhuka, wakati miujiza moto utashuka kwa maisha yako, utaleta confusion kwa watu. Watu wataleta confusion. Wewe Yesu iko natembelea juu ya maji na wewe uko natembelea ulungo, lakini kwambia utashuka. Miujiza yenye uko na wazia itakuishia wakati moja. Nikwambie wakati tu moja, pengine viko najigeuza imbwa za usiku, tunaziita mbuziumu. Ile wakati tunakuita mbuziumu, tuko tunakuita pusi ya usiku. Itafika wakati tutajigeuza imbwa. Sisi bashene benye tunafanya karondo, sisi bashene benye tunatembeaka usiku, ile miujiza yako itaisha. Tutakula kipele, tunakukula, tunakumeza na mwisho yako naishia muwese. Ambia ndugu yako mweko pembeni yako kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Haleluya wapendwa. Tutakula kipele na unaishia muwese. Tenda miujiza. Tenda miujiza. Yo, usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Oh, tena Baba, tenda. Ambia kwamba Mungu akutendee miujiza. Tenda Yesu, tenda mi. Kipatie saa moja, waambie Mungu akutendee miujiza. Oh, sina. Haleluya. Sa. Oh, Baba, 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 Baba. Tenda. Haleluya. Usiache. Usiache. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapendwa, acha nikwambie, hii muda ni muda ambayo utaonesha Mungu mahitaji yako. Ambia Mungu kwa mkutano, usianze na umalizike bila yasema neno kwa maisha yako. Ndio maana fikiri tu kidogo, uwapatie Mungu isaa moja. Yeah. Oh, hallelujah. Oh, tenda Baba, tenda miujiza, tenda, tenda Yesu, tenda miujiza. Usiache Baba. Haleluya. Chai pite bila kutenda tena miujiza. Oh, pite bila kutenda. Yawezekana uko pale, labda haujawahi batizwa mpendwa, kuya sogea hapa mbele, patia tu Mungu maisha yako. Yenyewe unakuwa unatumainia vitakusaidia, havitakusaidia. Kuya tu saa moja, waambie Mungu na mimi uniandike. Oh, Baba, Baba. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi Akuja tufungie maombi akiambia Mungu akutendee maajabu. Na Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Utakuwa umepandisha imani yako na kujua kwamba mbinguni kuna Mungu ambaye kwake yote yanawezekana, na ninajua utajikiria mema wana moja na wao. Na tukiomba tuko na imani, tukiomba tuna matumaini, tukiomba tuna uhakika ya kwamba wewe ni Mungu wetu. Acha tuombe kwa ajili ya taifa lako, acha tuombe kwa ajili ya kila mtu ambaye alipata neema akaneemishwa na wewe, naye ameneemika kwa neema ya jioni ya leo. Acha huyu baba aliyeingia pamoja na huyu mama pamoja na wadada na wakaka, tunawasogeza tena mara katika mikono yako. Mungu onekana, Mungu usimame, Mungu tekeleze kila kitu katika maisha yake. Mungu usimame kama ngao, usimame kama ngome, usimame kama msaada katika jioni ya leo. Mungu wa mbinguni juu,